Mwanamke yuko chini kabisa, ananyonyesha mtoto huku anaendelea mboga, nyonya nyonya nyonya, mboga isiungue, anaosha na vyombo, anaangalia mboga isiungue, anaosha vyombo hapa, katoto. Kwa hiyo mwanaume hawezi. Mwanaume akifanya, anaandika kitu hapa kwenye kompyuta, mboga utakuja kusikia imeungua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa uharibifu unakuja duniani na mwanamke huyu huyu. Manake anayemdharau mwanamke, adui wa mwanamke sio mwanaume, ni mwanamke. Adui wa mwanamke sio mwanaume, ni mwanamke. Nitatoa tu mfano mwepesi. Nitatoa tu mfano mwepesi. Nimemwoa mke wangu, nina dada zangu alafu nimemwoa mke wangu na mama yangu. Tumependana na mke wangu. Ikatokea siku wananiona nimetoka na furushi la nguo, ninafua zile nguo hata kama za kwangu, achana za mke wangu. Ikatokea wametoka kwa waume zao, wamekuja kunitembelea kaka yao, nimetoka labda safarini. Kaka, hongera, sukari basi. Kule kwetu tunasema tulambe kiatu, tulambe kiatu, tulambe kiatu, sukari basi, au walau tupate soda moja. Wakakuta nimeweka furushi hapo nafua zile nguo, watasema jamani, woyeye, wanapiga ukunga. Mimi ni Mchaga, wanapiga ukunga, tayari alishamharibu. Ni nani ambaye amesema alishamharibu? Lakini huyu ninayemfulia akienda kule kwao pia akakuta naye kaka yake anafua za mke wake, anasema tayari walishamharibu. Sasa wewe mbona mume wako anakufulia? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapa namfulia, yaani jamani, mimi mume wangu ananipenda jamani. Yaani Mungu, yaani kwa kweli hiyo siku niliyokutana na huyu baba, Mungu amuongoze na maombi anaongeza. Baba yetu aliye mbinguni, kumwombea mume wake. Alafu huyu anayemfulia akienda kule akakuta naye kaka yake anamfulia mke wake. Yaani alishamharibu. Wamemlisha ni mbwata gani? Hajalishwa ni mbwata, si wewe ndio unapendwa hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo adui wa kwanza wa mwanamke sio mwanaume. Adui wa kwanza wa mwanamke ni mwanamke. Kumbuka nimesema ulimwengu umeumbwa na mwanamke. Hiyo usisahau. Hicho ni kitu muhimu. Na ulimwengu unatengenezwa na mwanamke. Mwanamke anautengeneza ulimwengu sio kwa vitu hivi vinavyoonekanika. Mwanamke anautengeneza ulimwengu kabla ya vile ambavyo havionekaniki. Mwanamke anapopeleka upendo kwa watu, kwa watoto wake, watoto wale watakuwa katika upendo, hawatakuja kumuumiza. Mwanamke anapojenga ukarimu kwa wale aliowazaa, wale watoto watakuwa wakarimu. Lakini mwanamke huyu akajenga uchoyo, akajenga chuki, akajenga hasira kwa watoto, na watoto wale watakuwa ni wachoyo. Ni nani anayetengeneza ulimwengu? Kwa hiyo Mungu ameweka kitu cha thamani ndani ya mwanamke, lakini ibilisi anakuja anakichukua kile kitu ambacho Mungu amekiweka, alafu anapanda cha kwake. Maanake kama ameweka kitu, kama Mungu ameweka kitu, kile kitu mwanamke anakitumia, ibilisi akija akikichukua ataweka nayo ufalme wake. Kwa hiyo alikuwa ameweka upendo ili huyu mtu apeleke ule upendo kwa hiki kiumbe, na chenyewe kikiingia duniani kisambaze ule upendo. Alafu ule upendo shetani ameutoa. Kinyume cha upendo ni nini?
Chuki. Mungu ameweka unyenyekevu ndani ya huyu mtu. Kamwene makazi be. Tumsifu Yesu Kristo. Mwagona. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameweka unyenyekevu ndani ya moyo wa mwanamke. Ule moyo, ule unyenyekevu ukiondoka, kutaingia kiburi, kutaingia dharau. Kiburi na dharau vikikaa ndani ya moyo wa mwanamke, anapanda. Manake kumbuka, yeye ndio anayejenga. Sijui kama mmenielewa au mnanielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Wale walioko kule nyuma, sauti